Lakini natambua mwanamke kwa mwanaume ana nafasi kubwa sana,
Ni kweli kweli, ni sahihi sana.
lakini sikutambua kama mwanamke anaweza akatenganisha udugu na urafiki wetu kiasi hicho. Maana nikikumbuka mpaka kuitwa sisi mapacha si mchezo,
Sawa sawa kweli.
Lakini najihisi upweke sana, yaani sitembei tembei tena kama zamani. Hata kule wapi kule gengeni kule kwenye uji jioni sijaenda toka umeoa kabisa, sijakanyaga kule, sijaenda.
Kwenye uji. Acha basi.
Sasa nitaenda na nani kule?
Sikiza, ujue ukiwa ndani ya ndoa ndio unaweza kujua yaliyomo ndani ya ndoa. Ukiwa nje huwezi kutambua kabisa. Kwangu mimi naweza nikasema kuna faraja sana ndani ya ndoa. Sana sana. Sijue kwa wengine, lakini ukitaka kuyajua yote haya, Bwana Jero, mimi nakushauri uoe, utajua utamu wa ndoa.
Unasema?
Unapaswa kuoa sasa.
Ila kwa hili itabidi nikubali sheria ndugu yangu.
Ushakuwa bwana.
Lakini kwanza namchukia mkeo.
Tena.
Yaani natamani sawa, nimshike, nimkamate, nimbinye binye, nimnyonge mpaka nimuue. Maana amekufanya uwe busy sana. Sio utani.
Kaka Jero bwana. Achana hizo habari bwana.
Yaani mpaka washikaji zako wa karibu hatuna thamani tena baba. Kweli.
Kidogo bwana. Hebu ngoja nimtetee kwa upande mwingine. Unajua ukioa inabidi kidogo unabadilisha kama mfumo kama maisha. Labda kwa mfano ulikuwa unakuwa na rafiki fulani, unapunguza urafiki kama hajaoa. Sikuzungumzii wewe. Sikuzungumzii wewe, wewe ni ndugu yangu.
Kwa hiyo ndio umetutenga.
Siwezi kukutenga ndugu yangu. Unajua aliyeoa anaweza kakushauri kidogo vitu vizuri ambaye hatakuchelewesha kurudi nyumbani, unaona? Alafu isitoshe ndoa yangu bado changa bra.
Bana tuache. Haya bana sasa.
Wewe ni ndugu yangu bwana
Ngoja mimi niwahi kule shamba. Si unajua na haka mvua mvua kalipokuwa ngoja.
Kamvua kanema ka.
Au vipi? Naenda kumalizia matuta kule.
Bado hujamalizia tu.
Si shamba kule matuta kwa miogo kule.
Ya miogo.
Ndio naenda kumalizia matuta bado.
Sasa.
Nilikwambia kabisa hili swala sio la kusapoti. Sasa mtoto wangu akipoteza maisha utanijua mimi ni nani?
Mume wangu, naomba unisamehe, nimekosea.
Nikusamee kwa kitu gani na wakati unafanya ni kitu ambacho unakielewa? Binti, nakupenda sana. Huku unakoelekea sio salama kwako. Mabinti wote wenye umri kama wako wanakeketwa. Sawa? Inatakiwa ukimbie, ikiwezekana upotee kabisa katika kijiji hiki. Unaona walichofanya mwenzako? Ni hatari kabisa. Huku usielekee, na baba yako anasupport kitu kama hichi cha ukeketaji. Wakitoka huko wanakuja nyumbani kwenu. Ninachokushauri, kimbia kabisa, ikiwezekana utokomee katika kijiji hiki usionekane. Unanielewa vizuri? Naomba ufanye hivyo.
Wapi huko kuna nini? Wapi? Kuna nini?
Huko.
Huko kuna nini? Hebu naomba unielezee Nyange. Ah, relax kwanza, najua umepaniki. Kuna nini huko? Tulia basi, tulia Nyange, naomba uniambie kuna nini huko?
Mwalimu, sitaki kuwakosea wazazi wangu, lakini hawanipi haki na uhuru wa kuyatetea mawazo yangu.
Naam. Kwa nini sisi? Eh? Hebu naomba unifungukie wazi kwa sababu nasikia kule kule hayupo mtu yoyote Nyange wa kufuata na kupiga, mimi nipo. Hebu naomba niweke wazi kila kitu.
Mwalimu, tuna miaka 50 ya uhuru na zaidi, lakini baadhi yetu hatujapata uhuru huo.
Bado unajua bado sijakuelewa. Unazunguka mbuyu. Hebu naomba niweke wazi nini tatizo tusaidizane.
Mwalimu, ndoto yangu pindi tu nitakapokuwa mtu mkubwa ni kuwa na mchango mkubwa katika taifa letu. Sitaki kuwa mtu mdogo katika sayari hii, na sipendi kuona ukeketaji ukiendelea. Baba na mama walinilazimisha nikakeketwa, lakini mimi sikutaka. Na maana nimeamua kukimbia, niende hata kusikojulikana.
Nyange, nakuomba utulize moyo wako kwanza. Pole sana. Pole sana. Najua unaumia tena zaidi ya sana. Kwa nini baba na mama wafanye hivyo? Unajua desturi na mila zetu za Kiafrika haziruhusu kabisa mtu yoyote wa jinsia ya kike kufanyiwa swala zima la ukeketaji. Sasa nasikitika pia na moyo wangu unaniuma. Kwa nini baba na mama wakulazimisha kufanya hivyo? Usilie, usilie tafadhali, nakuomba, hebu uwe na moyo wa subira. Usilie Nyange. Ninaamini kabisa mimi na wewe tukikaa tukaungana, tutahakikisha tunatokomeza swala zima la ukeketaji kwa jinsia ya kike. Na pia inaleta madhara makubwa sana, kwa sababu moja, inaleta kansa; pili, inaleta maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa ninaamini, tafadhali nakuomba usilie, sawa? Ninaamini mimi na wewe tukiungana vizuri, tutahakikisha tunatoa semina kubwa hapa kijijini, ili kila mmoja atambue haki ya kimsingi na watu watashindwa kutoa na kulazimisha kukeketa watoto wa kike. Unanielewa vizuri? Silie. Kwa hiyo hivyo basi, nakuomba, yupo mtu sasa hivi wa kukufuata, si aje hapa kupiga, mimi nipo. Sawa?